Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu kwa miujiza, tunashukuru Mungu kwamba bado tuko hai, sio kwa uwezo wetu ni bali ni kwa neema zake Mwenyezi Mungu kwamba tuko hai. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda kusoma Mwanzo sura ni ya 37, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu tutasoma alafu tusome 16 hadi 24. Yakobo aliendelea kukaa katika nchi ya Kanaani alimoishi baba yake kama mgeni. Hizi ndizo habari za ukoo wa Yakobo. Yosefu akiwa kijana wa umri wa miaka 17 alikuwa akichunga kondoo na mbuzi pamoja na ndugu zake, wana wa Bilha na Zilpa, wake za baba yake. Yosefu akawa anamjulisha baba yake juu ya tabia mbaya za ndugu zake. Israeli alimpenda Yosefu kuliko watoto wake wote, kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wa uzee wake. Alimshonea Yosefu kanzu ndefu. Lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yosefu kuliko wao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. Yosefu akamjibu, ninawatafuta ndugu zangu, tafadhali niambie mahali wanakochunga wanyama. Yule mtu akamwambia, bila shaka wamekwisha ondoka, kwa sababu niliwasikia wakisema kwamba wanakwenda Dothani. Basi Yosefu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Ndugu zake walipomwona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua. Waliambiana, tazameni, yule mwota ndoto anakuja. Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo. Baadaye tutasema kwamba ameuawa na mnyama wa porini. Halafu tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Lakini Rubeni aliposikia maneno hayo, akataka kumwokoa mikononi mwao. Basi akawaambia ndugu zake, tafadhali tusimuue. Msimwage damu, ila mtumbukizeni katika shimo hili hapa mbugani, lakini msimdhuru. Alisema hivyo kusudi aweze kumwokoa Yosefu mikononi mwao na baadaye amrudishe kwa baba yake. Yosefu alipowafikia ndugu zake, wao wakamvua kanzu yake, kisha wakamshika na kumtupa shimoni, lakini shimo hilo halikuwa na maji. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, leo tafakari yetu ni juu ya wivu au roho ya wivu. Wivu umeenea sana katika jamii, katika familia zetu, kanisani, kwenye jumuiya, mahali pengi ambapo tunakaa, kwenye mtaa, kuna roho ya wivu sana. Watu wengi wako na wivu. Watu wengi hawakutakii mema.
Watu wengi hushangilia wanaposikia kwamba uko na shida fulani. Watu wengi hushangilia wanaposikia uko na shida fulani. Wanapokusikia kwamba kuna vile unateseka, kuna vile mambo yako haiendi vizuri, wanafurahia, wanashangilia, kwa sababu nia yao kuu ni kutaka usipate mema hata kidogo. Nia yao kuu wanataka madhara ya kupata wewe kila siku. Nia yao kuu ni kutaka uumie katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hawakutakii mema. Hawakutakii mema. Kwa hivyo kuna hiyo roho ya wivu ambayo iko katikati yetu, tunaishi nayo, inatoka kwa ndugu zetu, marafiki zetu, watu wa ukoo wetu, watu ambao tunaishi nao kwenye plot moja, watu ambao tunafanya nao kazi mahali pamoja. Roho ya wivu. Siku ya leo tunakutana na Yosefu. Yosefu aliishi maisha ya kawaida, na neno la Mungu linasema alikuwa akichunga kondoo na mbuzi pamoja na ndugu zake, wana wa Bilha na Zilpa, wake za baba yake. Yosefu akawa anamjulisha baba yake juu ya tabia mbaya za ndugu zake. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa kwenye unafanya kazi, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, unapoona mambo ambayo sio mazuri, unapojulisha wahusika, inakuwa ni shida. Utapangiwa njama, watapanga kukumaliza, watapanga kukudhuru, watapanga kukuharibia maisha, watapanga kuzima mambo yako yasiende mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema Israeli alimpenda Yosefu kuliko watoto wake wote kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wa uzee wake. Israeli kupenda Yosefu sio makosa ya Yosefu. Hata wazazi ambao mnanisikiliza, kwenye watoto wako kuna mtoto fulani ambaye umempenda tu, si eti kuna kitu anakupa, kuna upendo fulani ambao umeweka katika huyu mtoto. Sio makosa ya mtoto. Lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yosefu kuliko wao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. Ni mara ngapi watu hawazungumzi na wewe kwa amani? Kwa sababu unapendwa pengine na mwajiri wako, unapendwa na wazazi, unapendwa na kiongozi fulani. Watu wanaamua hawazungumzi na wewe kwa amani. Wanazungumza nawe kimadharau, wanakukejeli, wanasema vile haufai, vile hautaweza, vile hautasonga mbele, vile sijui nini. Wako na mavile vile nyingi sana. Kuna vitu nyingi sana. Kwa sababu unapendwa, kwa sababu ulikuwa unajulisha wahusika tabia zao mbaya. Yosefu pia alikuwa na kipaji cha ndoto. Alikuwa na kipaji cha ndoto. Vipaji hutoka kwa Mungu. Vipaji hutoka kwa Mungu.
Mungu ndiye anayepeana vipaji na anajua nitampea nani kipaji kipi na nini na nini. Hasa kama Yosefu yuko na kipaji cha ndoto, sio makosa yake, na hakuambia Mungu ampee na hakukataza Mungu asipee ndugu zake. Kuna baraka fulani ambazo ziko katika mikononi mwako, kuna kipaji fulani ambacho kiko katika mikononi mwako kinatesa watu. Watu wanasumbukana kwa sababu Mungu amekubariki. Kuna watu hawalali kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka katika mikononi mwako. Kuna watu wanakosa amani kwa sababu Mungu anakutumia kwa njia ya kipekee. Watu kama hao wakikupata watakufanya mambo mabaya, watakudhuru, watakuumiza, watakudhuru, watakuumiza. Wanasikia wivu au wanasikia vibaya kwa sababu Mungu anakutumia jinsi anavyokutumia na hawatumii wao. Jamani, sio makosa yetu, sio makosa ya Yosefu, sio makosa ya huyu ambaye ananisikiliza kwamba Mungu amtumie jinsi anavyomtumia. Nyenyekea, au wewe mwenyewe omba Mungu, ambie Mungu, naomba kipaji, atakupa. Mungu wetu sio mchoyo. Na umuombe kwa madhumuni mazuri kwamba hiki kipaji unaponipa sio tunaenda kuringa naye, mwambie hata mimi siku hizi nimepata. Hauwezi ukafanya hivyo ati hata siku hizi mimi nimepata. Hapana. Nyenyekea, Mungu atakuinua. Sasa ndugu za Yosefu walisikia vibaya sana kwa sababu walikuwa na wivu kwa sababu ya kipaji ambacho Yosefu alikuwa nacho. Kuna watu wengi wanakusikilia wivu kwa sababu ya kipaji, kwa sababu ya huduma yako, kwa sababu ya kazi ambayo unafanya, kwa sababu ya baraka ambazo zimekuwa katika mikono zako, kwa sababu watoto wako wanafanya vizuri shuleni, kwa sababu mnakaa vizuri na mume wako kwenye ndoa. Mungu amewajalia amani ya kutosha. Vitu kama hizo zinafanya watu watuchukie bure. Kwa sababu watu wanakupenda, nafanya watu tunachukia bure, wanakuwa na roho ya nini? Ya wivu. Tumsifu Yesu Kristo. Sikilizeni, ni ndugu za Yosefu ambao walikuwa na wivu na yeye, sio majirani. Jamani, watu ambao wanakukula, watu ambao wanakuchimba, watu ambao wanakuonea wivu, sio watu wa mbali, ni watu ambao mmezaliwa nao, ni watu wa damu yako, ni watu ambao unafikiria wanaweza kukutetea, ni watu ambao unafikiria wanaweza wakakujali kwa njia moja nyingine, lakini hawashughuliki na wewe. Kazi yao ni kutaka kukupiga vita. Kazi yao ni kutaka kufanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kikufe. Chunguza vizuri, ulipoanza kujenga nyumba, waliokasirika ni wakina nani? Ndugu zako. Ulipopata kazi, waliokasirika ni wakina nani? Ndugu zako. Ulipopoteza kazi, walioshangilia ni wakina nani? Ndugu zako. Badala ya kukuhurumia, wanasema wacha angalau poteza kazi tuwe sawa. Tuweze kuwa sawa.
Uliponunua shamba, waliosikia vibaya ni wakina nani? Ndugu zako. Ulipokuwa unapigwa vita kwenye shamba, waliokuwa nasikia vizuri ni wakina nani? Ndugu zako. Kwa hivyo roho ya wivu iko kati yetu. Roho ya wivu iko kati yetu kwa sababu ya baraka ambazo Mungu ameweka katika mikononi mwako. Watu wanainuka kukupiga vita. Watu wanainuka kukupiga vita, watu wanainuka kukutesa, watu wanainuka kukusumbua. Na ni watu wa damu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa damu yako. Jamani, kumbukeni swali ambalo Mungu alimuuliza Kaini. Ndugu yako Abeli yuko wapi? Kumbe tuko na jukumu la kuchunga ndugu yako, damu yako. Sasa unapoonea damu yako wivu, unapoonea damu yako wivu, unafanya vibaya. Unapoonea damu yako wivu, unafanya vibaya. Inafaa uchunge, utunze damu yako, sio kuionea wivu. Na unapata mawivu zimejaa katika familia zetu, katika ukoo zetu, watu wamejaa mawivu. Watu wamejaa roho mbaya. Watu hawatakiani mema. Watu wanapigana vita, wanakuwa na mashindano ya bure. Wanakuwa na mashindano ya nini? Ya bure. Sasa siku moja Yosefu alisema, naenda kuona ndugu zangu. Wameenda kuchunga ng'ombe, wameenda malishoni, naenda kuwaona. Hata aliulizwa, natafuta nini? Natafuta ndugu zangu. Akaambiwa waende mahali fulani, wako huko. Yosefu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Yaani huu ni moyo mzuri sana. Yaani tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Unakuwa na moyo mzuri sana katika kwa ndugu zako, lakini wanayokutendea sio. Wanayokupangia sio. Wewe unakuwa na roho mzuri kwao kwamba ni ndugu zangu, niende niwatafute, nikae nao, nifanye nini, lakini wanayokupangia sio. Ndugu zake walipomuona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona vile watu wanaweka mpango, Wanakuona uko mbali unakuja, washajua tutamtega hivi, tutamwekea hivi na hivi, tutaweka sumu hapa, tutaweka hii mtego hapa, tutafanya hivi na hivi, tutafunga mambo yake hivi na hivi. Washaeka ratiba. Inaumiza kwamba ndugu zako ambao unaenda kuwaona na moyo mzuri, ndugu zako ambao unaenda kuwaona na moyo mzuri, wanakukalia vikao na kukupangia kukumaliza. Wanapanga kikao cha dharura. Kumbuka hawakuwa wamepanga tutakuwa na kikao, lakini walipomuona, kuna watu wanapokuona hivi wanakaa chini na kuweka mipango jinsi ya kukumaliza, ya kuweka mipango jinsi ya kufanya mambo yako ikwame. Wanakuamisha mambo yako, wanakuamisha maisha yako kwa sababu tu wamekuona ukija. Kwa sababu wamekuona ukifanya nini? Ukija. Na hawapangi mambo mazuri kwako, wanapanga wa kumaliza. Kumuua ni kumaliza kabisa. Watakuua utoke kwenye hiyo kampuni, wabaki wao. Utoke kwenye hiyo huduma, wabaki wao. Utoke hapa mahali unaishi, hiyo shamba, utoke hapo, wabaki wao. Watakuua, utazikwa, usicheze na wanadamu. Waliambiana, tazameni, yule muota ndoto anakuja. Unaposikia wanamuita Yosefu ambaye ni ndugu yao muota ndoto, inamaanisha kwamba wamejitenga na yeye kama ndugu yao. Sasa wanamuona kama muotaji ndoto, the dreamer. Yule muota ndoto anakuja. Kumbukeni, hawakupenda ndoto. Hawakupenda zile ndoto. Yule muota ndoto anafanya nini? Anakuja. Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo. Tumuue alafu tumweke mmoja kwa shimo moja hapo hapo. Yaani washapanga hata wakishakuua watakuweka wapi. Washapanga hata wakiulizwa watasema nini. Baadaye tutasema kwamba ameuawa na wanyama na mnyama wa porini. Hakuna mwenye angebishana na hiyo. Ndio ujue kwamba watu washamalizana na kesi yako, washajua watasema nini, watatoa maelezo gani. Wivu. Washajua maelezo ambayo watatoa kuhusu wewe. Watasema mnyama alikumaliza.
Watasema ugonjwa fulani ulikusumbua na wanajua chenye walikufanya. Na kwa sababu utakuwa umeuawa, hakuna mtu atasimama hapa kuja kupeana ushahidi au maelezo. Utakuwa ushaenda. Aliuawa kwa kitu fulani, alifanywa kitu fulani. Na tutaamini kwa sababu hizo mazingira ni mazingira za kichungaji, kule ambako ameenda kuchunga kwa msitu, unaweza mnyama anaweza kushambulia na afanye nini na kuue. Sasa wamesema, watasema hivyo, tumsifu Yesu Kristo. Watasema hivyo. Sema hivyo. Alafu tutaona hizo ndoto zake zitakujaje, zitakuwaje. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanapoamua kumaliza, wanataka kumaliza ili waone kile ambacho kiko ndani yako utakifanyia wapi. Wanataka kuhakikisha kwamba kile ambacho ulikuwa unafanya ni ile baraka ambayo Mungu alikuwa amekujalia, haufanyi tena. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Rubeni aliposikia maneno hayo, akataka kumwokoa mikononi mwao. Basi akawaambia ndugu zake, tafadhali tusimuue. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi wanakaa vikao vya kutumaliza sisi, na sio watu ambao vile nimewaeleza, ni watu wetu wa karibu. Tunaomba tu Mungu kitu kimoja, Mungu na akatuinulia wakina Rubeni ambao watayasikia haya maneno, watufikishie au watafute mbinu ya kutuokoa kutokana na mpango ambao umewekwa. Kama wamepanga kutuua kwa chakula, wakina Rubeni wainuke, wabadilishe hiyo chakula isitufikie. Kama wamepanga kutuharibia kazi, wakina Rubeni wainuke. Ni mambo mengi ambayo watu wamepanga juu ya maisha yetu kwa sababu ya wivu. Lakini tunamlilia Mungu kwamba akatuinulia wakina Rubeni ambao watasimama na sisi, ambao watatamka maneno ya kutuokoa ili tusiuawe. Jamani, tukikosa Rubeni tutauawa. Tukikosa Rubeni tutauawa. Mungu, naomba ukatuinulie kina Rubeni wengi katika maisha yetu, watuletee hizi siri, watusaidie ili tuokolewe kutokana na mikono za watu waovu. Tumsifu Yesu Kristo. Niko na swali kwa ndugu za Yosefu. Ndugu za Yosefu walimuonea wivu, lakini wivu wao haukubadilisha mpango wa Mungu juu ya Yosefu.
Wivu wao haukuondoa kipaji ndani ya Yosefu. Waliendelea kumwonea Yosefu wivu, na Yosefu mambo yote wanayompangia kumuuza, kufanya nini, hizo vitu zote Mungu akazitumia zikawa njia au mbinu za kumuinua nani? Yosefu, mpaka akafika pale ambapo Mungu alikuwa anataka. Na kipaji hawakukiguza hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Wivu wako haubadilishi chochote kulingana na vile Mungu amepangia mtu fulani. Hautaondoa ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yake. Kwanza, unapokuwa na wivu, wewe ndio unajiumiza. Kwa sababu hata huyu mtu ajui unamuonea wivu, yeye anaendelea tu kuishi vizuri, anaendelea kutumia kipaji na Mungu anaendelea kumsongesha mbele. Kuna watu wengi wanakosa kulala kwa sababu wako na wivu juu ya yale ambayo Mungu ametenda katika maisha ya watu wengine. Hata ukiwa na wivu hautabadilisha chochote. Yale ambayo Mungu amempangia mtu lazima yafanyike. Lazima ifanye nini? Ifanyike. Kwa hivyo nyinyi ambao mnakuwa na wivu kwa watu, kaa ukijua kwamba wivu wako hautabadilisha baraka ambazo Mungu ameweka katika huyo mtu. Alafu pia sisi kama wana Padre Pio, naomba tukae tukijua kwamba kuna roho ya wivu na iko kwa wingi sana. Inatawala katika maisha ya watu wengi. Inatawala katika mioyo za watu wengi. Watu wengi wanatuonea wivu, wanatupeleka kwa waganga, wanawaripoti kwa wakubwa. Watakudharau na kukejeli. Watafanya chochote kile wanachofikiria kufanya ili kudunisha na kurudisha kazi ya Mungu chini. Yosefu aliendelea kuishi maisha matakatifu, ishi maisha mazuri. Hata watu wakikuonea wivu hawataguza kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wivu zao zitabaki tu huku nje. Mungu kasimame na watoto wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiandamwe na roho ya wivu, watu wasituonee wivu. Tunataka tuendelee mbele, tunataka tufanye kazi ya Mungu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio, hata kwenye somo ambalo umetupa siku ya leo. Mungu, roho ya wivu imejaa katika jumuiya zetu, katika jamii zetu, katika familia zetu. Watu wanatuonea.